Ebana, hii ni Mozo Classic TV, niite Jijoleno Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia, na leo tupo na Bisco OG ambaye yeye ni mpiga picha au mpigwa picha ambazo ni picha za idea. Tumeona leo tumlete kwako ili tuweze kushare kile kidogo ambacho sisi inabidi tushare na wewe kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Ebana, mambo vipi?
Ah, safi tu bro.
Kama kawa.
Ah, kama dawa.
Mishe zinaenda?
Ah, mishi ziko poa.
Bisco, tumeona kwamba umekuwa ni mtu ambaye unapiga picha za idea. Kitu hichi cha kupiga picha za idea kwenye kichwa chako kilitokana na nini kwa upande wako wewe?
Ah, kitu kama na hichi, yani ni kitu ambacho nimetokea nikikipenda sana tu. So nikaja kujaribu, nikaona kama vile yani nimeweza. Picha zangu yani zinatembea. Ah, yani ni kitu kama na hicho tu.
Kwa mara ya kwanza idea hii hapa ulitoa kwa nani au nani alikuvutia kwa mara ya kwanza ukasema acha na mimi niwe napiga picha ambazo ni za idea?
Ah, picha kama na ile, yani imetoka tu kichwani tu.
Okay.
So unajua tena, niliona madogo fulani hivyo wakifanya, wakipiga picha yani. Na mimi nikaja kusema eti siku moja naweza nikaweza kama wao.
Na tumeona kuna picha ambayo umepiga ukiwa umevalia karoti kwenye sikio na zingine ukiwa umeshika. Kiuhalisia hiyo picha inatuhadisia au inatuambia nini kwa wale ambao wanaweza kuiona tu wakashangaa, lakini wewe ukawa ni mtu ambaye unaifafanua hiyo picha. Tufungulie kwanza hiyo picha.
Yaani ile ni picha ya kiunyama tu bro.
Ya kiunyama. Ambayo inaongea kitu gani? Maana ni idea ambazo zilikuwa kichwani kwako, inaongea kitu gani?
Bro, we kama we yani umeiona. Yaani inanipeleka mimi mbali, inanizungumzia monyama yangu yani.
Na kumekuwa na vijana wengine ambao wanafanya picha kama hizo za kwako na wamekuwa wakifanya matukio mengi mengi ya kupiga picha. Unaiona wapi competition ya watu ambao wanapiga picha za idea kwa siku ambazo zinakuja hapo mbeleni?
Wanaweza, so sio tu hawawezi, ila idea zao ni mbovu. Yaani utakuta tu mtu amelala chini na eti idea. So wajiongeze.
Watu wategemee nini kutoka kwa Bisco OG ambaye ni anapiga picha za idea?
Hawa vitu vikubwa kutoka kwangu tu. So unanijua mimi mwenyewe tu manyama. Picha zangu tu yani zinahadisia kitu kikali.
Ni picha gani ambayo wewe umeshawahi kuipiga ambayo unaikubali zaidi ya picha zako zote?
Picha ni nyingi tu bro. Bado tu kuposti. So picha karoti kwanza ni picha ambayo yani nimekaa chini sana kafikiria nikaja kuona ni kitu kikubwa.
Ni idea gani ambayo ukipiga picha wewe unaweza ukafeel kwamba unaambia dunia kwamba kuna haja ya watu kubadilika na watu kuwa na maisha ya kuweza kujali watu wengine? Hiyo idea, tufafanulie, unaweza ukapiga picha gani ambayo itatuambia sisi hiyo idea kwa kuona picha?
Da. Hapo yani sijajua kama ni kujibuje. Kwa sababu yani mi picha zangu ni kali.
Bisco, tumeona kwamba madirector wanaopiga picha wamekuwa ni wengi. Ni director gani wewe unamkubali kwenye wale ambao ni mashuta, ni maphotographer kwenye upande wa kupiga picha?
Hapo mimi namkubali Nesto na jamaa langu mmoja hivi ambaye anaitwa Mustafa au madirector hao.
Kipi kimesababisha wewe unawachagua hao jamaa na wapiga picha ni wengi?
Yaani ni wajamaa ambao wanafikiria sana. Hata ukipeleka idea yako kwao, yani wanakushauria fanya hivi, hapana hapo umekosea, fanya hivi.
Okay.
Hapo hivyo.
Tumeona mamodo wa kupiga picha wamekuwa ni wengi. Ni watu gani wewe huwezi kufanya nao kazi kabisa hata wakija kwa upande wako wakisema kwamba bwana tunaomba tupige picha pamoja?
Kuna kundi moja hivi ambao wanajiita kama Bombe Photo. Wala hapana.
Hapana.
Na kina Tiger Sake.
Kwa nini huwezi kupiga nao picha hayo makundi mawili?
Yaani picha zao tu sijazilavu.
Yani ni hivyo tu. Naona kama vile nimewazidi.
Okay. Tumeona picha zako zimetembea na kunakuwa na comment nyingi sana za mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako, si ndio? Vipi kwa upande wa mamanzi, watoto wa kike hawakusumbui kweli?
Da, mamanzi hao. Yo, yani nikipita tu Besco Besco aka Mr. Makaroti. Ndio jina maarufu yani.
Na bibi wako akiona hivyo au yule ambaye sasa hivi wewe unamdate anasemaje?
Anasema yani hiyo mimi namuelewesha ni kazi. So wewe yani chukulia tu kawaida tu. Kwa sababu ye hapa ni kazi.
Wasanii ni wengi hapa kwetu Nyarugusu ambao labda wanapendezwa na kile ambacho wanakifanya kwenye tasnia ya photo shoot, si ndio?
Yeah.
Leo anajitokeza msanii mmoja kama Follow Bugatti anataka kupiga picha na wewe. Huyo mtu unamwambiaje?
Follow Bugatti. Yule ni star na mimi ni star.
Okay.
Bro, inabidi yani tufanye tu.
Mtu gani unamkubali kwenye industry ya muziki?
Wiz Gang.
Why Wiz Gang?
Wiz Gang yani yule bwana. Yani melodi yangu na yake vimeendana, yani zile za kiuniuni zile.
Okay. Kwenye picha zako kuna picha ambayo umeshawahi kuipiga afu ukasema hii haiwezi kwenda kwenye watu, itachafua taswira au itanifanya nionekane mtu wa ajabu sana?
Yeah, picha zipo. So unakuta yani umependelea ila idea sana, ila familia ndo anazingua.
Mnapoenda location na wale mabinti ambao tunaona mnapiga nao picha, je, ni watu ambao mnakuwa nao kwenye mahusiano au na wenyewe ni watu ambao wameamua kuwa ma modeling wa kupigwa picha?
Ni watu tu wameamua. Sio mademu.
Sawa. Unaambiaje familia ambayo inabania watoto wao kupiga picha na kujihusisha na mambo ya sanaa?
Familia. Yani kuwe na picha. So na wewe unajua kuna zingine picha yani inaweza kutoka kama leo hivi nimeona moja picha, kuna jamaa fulani hivi mkubwa alikuwa amelala kuna nani kwenye meza. Alafu na wengine wako kama vile wanampeleka jando vile. Yani ile picha hata na mimi ningekuwa familia. Singitaka.
Unawaambia nini watu ambao wanapiga picha ambazo zinadhalilisha jamii kwa ujumla?
Wache mambo kama na hayo. Kutrend sio hadi upige vile, hapana. Kutrend yani ni kitu yani kachache hivi. So kama mimi picha zangu bro. Sijafanya yani mambo makubwa sana, hata gharama sijatoki vile. Ila yani imetrend. Sasa unakuta mbaba kabisa mkubwa anapiga picha kama na ile vile, yani amelala chini anampeleka jando, hapana.
Sio vizuri.
Sio vizuri.
Okay. Tumeona kumekuwa na madada wengi ambao na wenyewe wameingia kwenye fashion au wameingia kwenye fashion ya kupiga picha, lakini wanapiga picha ambazo hazina maudhui mazuri kwa jamii yetu ambao inatuzunguka. Madada kama wewe unawashauri vipi?
Waache kwa sababu so kwenye picha kunaga kwanza dada nani ambaye ana sura baya.
Okay.
So wale wakishatulia nyumbani, yani watapata wame wazao wazuri kuzidi hata wale. So unajua tena bro, Kiswahili.
Okay. Nani tumeona sanaa kwa upande wa wanawake wamejihusisha pia na sanaa ya mziki. Maana picha na mziki ni kitu kimoja, wote ni wasanii. Ni mwanamke gani wewe hapa kwetu Nyarugusu unamkubali sana kwenye industry ya mziki?
Ya mziki tuone kwanza. Feti, namkubali Feti. Yeah.
Why Feti?
Feti yani si unasikia tu nyimbo zake mwenyewe, yani rapa fulani hivi za kiunyama. Yeah. Kwa hiyo mimi napenda ni mambo ya kiunyama unyama, ni kama vile.
Okay. Anajitokeza Nyago Man anakuambia bwana, nataka ukae uwe modo kwenye video yangu. Unaweza kumchaji bei gani?
Da, kwenye bei hapo sasa ni kusikilizana bro. So mimi na Nyago tukishakutana ndo tunafanya bei, tunakubaliana, issue inakaa.
Okay. Unawaambia nini watu ambao wanataka kujiunga na sanaa ya kupiga picha za idea, ambao bado hawajaingia huku kwenye upande huu?
So nawaambia waje na wafanye vitu vikubwa tu. Na Mungu awajalie.
Sawa.
Unawaambia nini wale watu ambao wana comment mara mi nakubali kwenye akaunti yako ya Facebook, maana ndo tumeona kazi zako zimekuwa ni nyingi. Bisco, mi napenda sana kazi zako. Unawaambiaje watu kama hawa ambao ni mashabiki zako wewe?
Mimi nawaambia kwamba nawapenda na nitazidi kuwapenda. Yani hadi milele, yani full love.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa jamii ya Nyarugusu ambayo inakutazama kupitia Mauzo Classic TV.
So wazidi kuitembelea hii account ya Mauzo Classic TV na wazidi kunifollow.
Okay. Akaunti zako za Facebook, labda kama una TikTok, akaunti zako zote tunaomba uweze kutaja ili waweze kukufollow na kufuatilia kazi zako zaidi.
So tuanze kwenye akaunti ya TikTok.
Okay.
Naitwa BESCO OG. Ya Facebook ni hivyo hivyo tu Besco. So Facebook ina account mbili.
Okay.
Kuna moja ya zamani ambayo inaitwa Besco Amur na kuna account ya BESCO OG.
Okay.
Yeah.
Kwa ya kazi ndio hiyo BESCO OG.
Yeah, ndio hivyo.
Ebani, hayo ni machache ambayo nimetoka kushare na wewe kupitia Mauzo Classic TV. Nilikuwa na Bisco ambaye tumepiga naye story ndogo ndogo kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya kuhusu picha za idea. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakusogeza karibu na watu wa design zote. Wajanja, tumehamia kipande hii. Chao.